Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, tukiendelea na episodi ya 28, insha Allah leo tutakumbushana katika masala mazima yanayohusiana na Eid. Masala yanayohusiana na salatul Eid. Unapaswa kufanya nini ewe Muislamu katika sunan za salatul Eid? Sunna ya kwanza al-ightisal, kuoga. Lazima ukiamka asubuhi ndugu yangu Muislamu uoge. Kuna wengine hawaogi, wanatawadha tu kwa kisingizio eti maji baridi, ni sunna hii si lazima, lakini ni uoga. Al-ightisal ni kuoga, lazima uoge. Watatayub, na kujipaka manukato, walubs ahsana thiyab, na uvae nguo nzuri, kwa sababu ni siku kubwa, ni siku ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulluna na'tarifu anna Allaha jamilun wala yaqbalu illa tayyib, ana Allah ni mzuri na anapenda vizuri na kubali isipokuwa vitu vizuri. Kwa hivyo ndugu yangu, ukitaka vyako vikubaliwe na Allah, lazima ujiweke katika ahsanul hal, ujiweke katika hali nzuri yenye kupendeza. Wakawa ni mwenye kufanya usuhuba pamoja na ahli yako wa auladak, pamoja na watoto wako, ila almusalla min at-tariq, uwe unasuhubiana nao mke wako na watoto wako kuelekea katika njia ya kwenda kwenye musalla kuswali ama uwanjani au msikitini. Na sunna ni watu waswali uwanjani, sunna ni watu waswali uwanjani. Wa irja, na katika njia ya kurudi unatumia njia nyingine, min tariqi akhar, unatumia njia nyingine, si ile ambayo umetumia kwenda kuswali. Ukienda kwenye kuswali unatumia njia nyingine, na ukirudi unatumia njia nyingine. Hiyo ndo sunna. Kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimwende yeye, la yaghdu yawm alfitri hatta yaakula tamr. Alikuwa mtume wa Allah rehma na amani zimwendee, la yaghdu, aondoki, la yughadir, aondoki, yaum alfitri, siku ya Eid ya fitri, hata mpaka akule tende. Wa yaakuluhunna witran, na alikuwa akila hizo tende kwa hisabu ya witri. Witri nini? Watu wengi hawajui hisabu za witri, zinawachanganya. Alwitr yashmul adad wahid, thalatha wa khams wa saba au tisa. Witri inaenda mpaka idadi ya moja, tende moja au tende tatu au tende tano au tende saba au tende tisa. Hiyo ndio idadi ya witri. Wa kana ya'muru nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiamrisha mtume wa Allah rehma na amani zimwendee yeye, an yakhrujna fil fitr, yani watu waotoke siku ya fitri, akiwaamrisha hata kina mama walikuwa akitoka siku ya fitr wal adha, na wakati wa dhuha wa Eidul Adha, al awatiq wal huyad, watu ambao wanawake ambao wameachwa na wale wanawake wenye hedhi ambao wako katika siku zao, naona wadhawatil, na wale wanawake ambao wana shida. Fa amma alhuyad, wale wanawake ambao wana hedhi wako katika siku zao, fayatazilna alsala, alikuwa wakijieka mbali na swala. Yani bimaana huna swala ya Eid ni siku ambayo Waislamu wote wanafaa jitokeze waende wakamtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikr wa takbirat wa kullu ma taarifuhu min adh-dhikri wa tasbih. Watu wajitokeze waende katika musalla wawe wenye kuleta takbiri. Ndio Mtume alikuwa akiamrisha mpaka wanawake ambao wako katika siku zao watoke, lakini wakifika katika uwanja wawe ni wenye kujiweka mbali na musalla, yani na sehemu ya kuswalia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu na atujalie tu wenye kusherekea siku ya Eid pasina kuvuka mipaka.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.